Sijui na akina nani wote wamejazana hapo, na hivyo wakazunguka kwa hizi chandarua wakifungua fungua, wakiambia watu tuonyeshe ni nani. So mimi wakati niliambiwa nilienda post, manake nimeambiwa wako huko, nimeenda pale nikajaribu kuongea na mtu mmoja, ameniambia ni yeye niliongea naye kwa Prado, mwenye hii ID niko naye, na hii ID ni mpya kabisa, hata kama ilikuwa imewekwa vizuri, imetunziwa. Mi naona hii ni mambo ya uongo, sababu mchana ya leo tulikuwa na CS Matiangi na akatupromise 2 weeks to come, yeye atakuwa amekuja hapa kuongelea na sisi na turudi kwa makao yetu mahali wale wakumbavu ama wale watu wambaya walituadhiri. So mimi nauliza, saa 6 usiku ni kitu gani? Saa 7, saa 6 ama saa 7 ni watu gani wamekuja kuamsha watoto ndani ya tent? Wa mama, kuna watu wagonjwa kwa hizi tent. How comes watu wanaweza kuja famiwa usiku na huko CS ametuambia kuna shida, turudi kwa shamba yetu.
Kweli.
Mr. Badi ametupea mpaka next week Tuesday. Sasa leo ni Tuesday kweli? Wamefanya kwa nini mapolisi badia wanaingia hapa?
Ndio hiyo. Hey.
Kwa nini wanaingia saa hii?
Hapo. Kweli. Magari hatujui zinaenda wapi hata sisi.
Wametumwa na nani? Tunataka kujua wametumwa na nani.
Namba plate wameficha.
Na sisi hatuhami hiyo shilingi 3,000 ya kuhamisha watu. Tumesema iwe na mpangilio wa kuja hapa mchana watuelezee.
We will engage immediately with the landowners because we respect property rights. We will talk with Orbit Chemicals. We have already opened up conversations with them, and the government is going to remain engaged with them to see how we find a lasting solution. So we have started a plan that we have announced today of return to normalcy in Mukuru kwa Njenga. We will next meet the group of the leaders of those who are in the tents, the displaced people, because we have met the elders, we have met all this. We are now going to have another meeting with most of those who are displaced. Our teams are working on the census of those people. We want to address them and support them as they return to normalcy and they return to settle down in places where they were. We see how best we can support them to do this. As for our political leaders, I want to ask them kindly, let them be part of the solution. Be part of the solution, not part of the problem. Be part of the solution. That's my very simple and very humble request to each one of us.